Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile, tunazungumza yes trending story kwenye usajili, lakini pia kwa vile ambavyo tunaona kuelekea msimu mpya kwa hivi vilabu Young Africans na Simba Sports Club ambavyo vina mashabiki wengi, wafuasi wengi ambao wanataka kufahamu kuelekea msimu unaofuata na sajili zipi ambazo zina drop hapa. Tuachie maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tunakizungumza, na hapa tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana ukiwa unahitaji accommodation, chakula kizuri, unahitaji ukumbi kwa ajili ya mikutano au vikao, location nzuri kwa ajili ya sherehe yako, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana na wanatupa udhamini mkubwa sana hapa, mimi nikiwa na chuma cha Mjerumani. Tuzungumze na chuma cha Mjerumani na tukiona sajili mbalimbali tayari zikianza kutambulishwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia upande wa Young Africans. Bwana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Vipi kaka?
Niko vizuri sana.
Shwari kabisa Bwana, Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi Lunyasi wamemtambulisha Ibrahim Doumbia, huyu top scorer kutokea pale nchini Mali, usajili wa kwanza kimataifa kutambulisha pale Simba. Kwako unaochukulia ni usajili wa aina gani, top scorer wa Mali kutua kwenye ligi kuu Tanzania bara, pia ataenda kuisaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Ni mchezaji mzuri kitakwimu, alikotoka goli 12 si haba kama mshambuliaji. Kuna kitu ambacho amekifanya katika ligi ya Mali, lakini anapaswa kuja kuthibitisha utofauti kati ya ligi ya Mali na ya Tanzania. Licha ya kuwa ukisajiliwa Simba ama Yanga ni wewe mchezaji kuweza kujitambua, kwa sababu mara nyingi ni kwamba kwa nature ya ligi yetu, mara nyingi zaidi Simba na Yanga ni timu ambazo zinapokutana na wapinzani zinashambulia muda mwingi. Anaweza akashaini pengine kwa gia hiyo, kwa sababu ya mara nyingi uwanja kuinama kwa mpinzani ambaye ima Simba anacheza naye au Yanga anacheza naye. Simba na Yanga katika ligi yetu kufungwa ni surprise, na ndio maana ikitokea huwaga naibuka mengi sana. Kwa mimi Ibrahim Doumbia kwa rekodi yake aliyotoka nayo Mali ni mchezaji mzuri, lakini ligi yetu ni tofauti na ya Mali. Ligi ya Mali ni ya kawaida.
Ligi ya Mali ya kawaida.
Ni ya kawaida. Lakini haimaanishi kwamba anakuja kuwa mtu wa kawaida katika soka la Tanzania. Ndo kwa sababu ambazo nimezieleza hapo awali. Yaani Simba ikicheza na Tabora, Simba anashambulia mwanzo mwenga. Ukose wewe. Yanga ikicheza na Tabora, Yanga anashambulia mpaka uchoke wewe mshambuliaji. Kwa kama atakuwa na umakini wa kuscore mzuri tutamuona, lakini siwezi kumaliza maneno kwamba sasa wao mpaka nimuone. Acheze nimuone, lakini kwa rekodi aliyotoka nayo kule ni nzuri. Ligi ya Mali na ya kwetu bora kuliko ligi ya Mali. Kitakwimu sasa ondoa hisia zako. Kwa maana ya kwamba sisi ligi ya sita, Mali ya ngapi? Maana hapo ni tosha kabisa kwamba ligi yetu ni bora kuliko ya Mali, lakini haimaanishi kwamba hana chochote. Ndio maana kisa kwangu naweka akiba maneno nimuone anaisaidia nini Simba kimataifa pindi Simba anapokutana na washindani kweli. Lakini hata ligi ya ndani anaweza kaisaidia vipi Simba, lakini sio mchezaji mbaya.
Kwa hiyo katika ligi ya ndani hata akifanya vizuri bado haina credit kubwa kama akifanya vizuri kimataifa.
Kwa sababu Simba ina deni kimataifa ya kuweza kufanya vizuri, kuchukua ubingwa. Mimi ndio maana mtu pekee ambaye siamini kama Simba imefanya vizuri kimataifa kwangu. Kila mmoja na utashi wake na wala tusilazimishane. Simba haijafanya vizuri kimataifa. Kufanya vizuri kimataifa ni kuchukua ubingwa. Ukiniambia unaishia hatua za robo finali, ndio maana halisi. Timu ambayo imefanya vizuri kwa level ya Afrika, si ndio? Afrika ya Kusini ni Mamelodi. Kwa nini imechukua ubingwa? Na ndio maana hujawahi kusikia popote Mamelodi kufika nusu fainali za kumwaga na kujisifia. Maanake kuna level ya utashi kwamba Mamelodi wana utashi mkubwa kuliko sisi. Lakini kwa mtu mwana Simba kindakindaka atakao tumepata mafanikio, robo finali sio mafanikio, ni hatua. Sawa, ya hatua ndani ya mashindano. Ila mafanikio ni kuchukua ubingwa. Unaelewa? Yeah.
Na kwa usajili huu kwako Ambokile, unaona Simba kabisa amelenga kimataifa au hapa ndani?
Najaribu kuangalia, bado hana uzoefu sana. Unajua kuna yule mshambuliaji akija sema hapa bwana tunapata uzoefu huu na huu na huu.
Lakini ni mchezaji kijana ambaye kama project ya Simba itakuwa ni ya mwendelezo, yeye ana kazi ya kuthibitisha ubora wake aliokuwa nao. Siwezi kana Simba usajili huu amemleta kwa ajili ya kimataifa, akafanya nini kimataifa?
Kwa pale ambapo utapotoa mtu labda Mamelodi Sundowns moja kwa moja tunaweza kusema usajili huu mmemleta kwa ajili ya kimataifa.
Hapo amefika nusu fainali huko, shusha hapo. Walete wale wamwage pale. Unaelewa vizuri? Lakini haimaanishi kwamba huu ni wa kawaida. Ndio wakati tunaweka akiba maneno tumuone. Tukishamuona sema wow, kuna kitu anacho. Na ndio maana leo uje kusikia Tanzania timu ambayo inayojielewa kutoka mataifa ambayo yanajielewa yaje kuchukua mchezaji ambaye hajafanya chochote. Ndio maana kuna uvumi wa Elie Mpanzu, kwani Mpanzu kafika final na Simba. Si ndio? Amefika quarter final, amecheza katika mashindano ya kimataifa. Kila mmoja amemuona. Kwa hata kabla akija sema namtaka top scorer wa Simba Elie Mpanzu, naondoka naye. Why? Kwanza yupo kwenye timu kubwa. Pili, amefanya vizuri michuano ya kimataifa Confederation, licha kuwa ni ngazi ya kawaida, sio mikubwa sana, lakini kufika finali si haba. Yeah.
Kwa tafsiri hiyo Simba inaweza ikawa na wachezaji ambao wana uzoefu wa kimataifa kuliko hao wanaokuja. Mtu kama Shomari Kapombe pengine.
Yani kusajiliwa inategemea na age pia. Elie Mpanzu ukimchukua atakakane misimu mitano, Kapombe atakupa misimu mitano, ukimpeleka Afrika Kusini hawezi kucheza kwanza.
Kiuhalisia Kapombe ni mkubwa kuliko Mpanzu.
Ah, sana. Wa! Mpanzu anamsalimia Kapombe, kaka, sasa hizi shikamo. Nakwambia Mpanzu mdogo na wewe. Mpanzu kwa Kapombe, Kapombe mtu mzima. Kapombe kacheza kina Okwi Kapombe. Sasa kumbe nini? We Kapombe wale, Kapombe kacheza na Ngasa. Kapombe kacheza na Emmanuel nani Mwaikimba.
Inawezekana alianza kucheza akiwa bado mdogo sana
Sasa mpaka leo mingapi? Mpaka leo mingapi? Kwa Elie Mpanzu ni mdogo. Elie Mpanzu anamsalimia Kapombe ujue. Kaka shikamo, nakwambia. Kamuulize Elie Mpanzu.
Kwa sajili ambazo pengine watu wanatamani kusikia pale Simba, labda kutakuwa na mabadiliko upande wa golikipa ambaye ni Jibril Kasali. Kwako, kwa mashabiki ambao wamekuwa na wasiwasi na golikipa, kipi ambacho unaweza kuambia chuma cha Mjerumani kwa project ya Simba ikionekana kama bado wako naye sana?
Mimi kwanza, Simba waache mihemko ya kufanya kila dirisha wachezaji wengi kuwasajili. Hai make sense. Unakuwa ni kama ni njia ya upigaji. Nezi ni kwa timu zote. Wewe kila msimu unasajili. Nenda kwa shabaha. Nataka wachezaji wa level ya miaka 22. Sawa? Haimaanishi hata kama unajua kuna wachezaji unaweza ukawachukua wasiwe na sifa kubwa, lakini ni watu. Ndio maana nikasema hata kwa Ibrahimu huyu Mohamed si Doumbia si nani? Ibrahim Doumbia sio. Huyu ni mchezaji mzuri. Kwa age yake tumuone. Unaona vizuri? Tumuone ana kitu gani tofauti. Anaweza akaisaidia Simba. Lakini kama ni usajili wa kuvizia ndo mwaka mmoja, kwamba kila baada ya mwaka unakwenda kufanyaje? Kuongeza. Soko lake linakuwa kubwa, akifika robo finali wote mmiliki huyo mchezaji. Huwezi kumiliki. Kwa unakuja kuona usajili wetu sisi ni wa kuviziana kwenye corridor. Kwamba kawaka ngoja tumalizane naye hapa. Kawaka ngoja tumalizane naye. Na usiwe kashanga hata kumuona kwenye michuano ya Kagame huyu. Wamepa kishika uchumba, nakwambia.
Mpaka ametambulishwa.
Kwani shida iko wapi? Kama ametoka kwa free agent kule, kwani kuna shida gani? Kikubwa kajikoke tu Kagame, watu wanamalizana naye.
Skola tena ukamwangalia kwenye michuano kama hiyo.
Skola, sikiliza, wanaweza wakaja wachezaji hapa wa moto sana wakafeli. Kwani nani alikuwa mbovu? Balakote. Si ulimuona mechi ya Confederation wewe? Uongo kweli?
Satisfaction.
Sasa wewe ulimuona nini kimetokea hapa? Ligi ikamwelemea. Uongo kweli? Lasini kwa umma ukumuona michuano ya kimataifa. Si ulimuona nini kimetokea?
Watu wanaweza kubadilisha gia angani.
Mapema kabisa, ndio. Inatokea. Unaona vizuri? Kwa huyu ampe time, si ndio? Wamemalizana naye, tumsubiri tumuone anacho kitu gani. Ndio maana nikasema kwa takwimu zake sio mbaya, ila aje approve huku kwamba ana kitu zaidi kuisaidia Simba.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo Chuma amezungumza hapo. Tuachie maoni yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update za kisoka. Yaani pale kila ambapo tunakuwa tunakusogezea exclusive kama hizi update mbalimbali, basi unakuwa unapata nafasi ya kutazama ukiwa wa kwanza kabisa. Hapa tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kama unahitaji accommodation nzuri, unahitaji vyakula vizuri, African food, international food, vyote vinapatikana pale Kisasa Dodoma. Na pia Brand Hotel wana location nzuri kwa wale ambao wanahitaji picha nzuri wakiwa na sherehe zao, wanahitaji location kali ukiwa na sherehe yako. Wale ambao wa pool party, basi wana swimming pool kubwa, pia wana vinywaji mbalimbali. Wale ambao wanapendelea soft drink, hard drink zote ziko pale. Wapenzi wa cocktail, mocktail pia zinapatikana pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hii ndio fahari ya Dodoma. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300. Karibu sana kama unahitaji vacation, karibu sana kama pia umetembelea Dodoma, unahitaji sehemu nzuri ya kupumzika na kurefresh ubongo wako, siku yako iwe nzuri kabisa. Ukiwa pale umetulia Dodoma, basi kazi zako ziende vizuri kabisa, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.